Kabla ya wiki hii nilikuwa na somo kuhusu uponyaji, na nilizungumza huko nyuma nguvu iliyopo katika kutumia jina la Yesu. Ndio somo langu ambalo nilimalizia, lakini asubuhi ya leo naendelea tena nguvu iliyopo katika kutumia neno la Mungu katika kupokea uponyaji. Ndio somo letu la asubuhi ya leo. Katika somo hilo lililopita nilisema kwamba Mungu ameturuhusu kuomba. Biblia inatufundisha kuomba tukitumia jina la Yesu. Kwa hiyo tunapotumia jina la Yesu, nyuma yake kuna mamlaka ya kutenda kazi. Tunapohitaji jina la Yesu na tunatumia jina la Yesu katika kuomba, ni kama Yesu mwenyewe anajidhihirisha na kujihudhurisha katika yale ambayo tunaomba. Kwa hiyo tuliona jinsi ambavyo katika kitabu ule mlango wa 3 wa kitabu cha Matendo ya Mitume, tuliona jinsi ambavyo Petro na Yohana walipokwenda katika ule mlango wa Uzuri, ilikuwa siku wanaenda kumwabudu Mungu, ilikuwa mchana. Mara akatokea kiwete ambaye amezaa tangu kuzaliwa. Biblia inasema kwamba alitegemea apate kitu kutoka kwao kama sadaka, lakini wao wakasema, Petro akasema kwamba mimi sina fedha wala dhahabu, ila ninachoweza kukupa ni jina la Yesu. Kwa jina la Yesu inuka uondoke. Kwa hiyo tunasoma katika kitabu kile tunaona kwamba mara yule kiwete akasimama kwa sababu jina la Yesu lilimuinua. Kwa hiyo tuliona kwamba katika kuomba kwetu tunatakiwa kutumia jina hili. Tunaposema katika jina la Yesu, tunapokemea nguvu za giza katika jina la Yesu, nguvu za giza lazima zitii, kwa sababu jina la Yesu linawakilisha Yesu mwenyewe. Asubuhi ya leo nataka niseme nguvu ya neno katika kupokea uponyaji. Hebu fungua katika kitabu cha Isaya 55 mstari wa 10 na wa 11. Kitabu cha Isaya 55, Isaya 55 10 11. Biblia inasema katika ule mstari wa 10, anasema hivi: maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Mstari wa 11, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote niliyolituma. Katika Waebrania 4, kitabu cha Waebrania 4 mstari wa 12, Waebrania 4 12 13, Waebrania 4 12 13, anasema kwamba Waebrania 4 12 mpaka 13, neno la Mungu linasema hivi: maana neno la Mungu li hai, lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kama nilivyosema katika wiki hii, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mitume Tatu ndizo zilizowasaidia kufanya kazi. Funguo ya kwanza, walitumia neno, walilihubiri neno, walilifundisha neno. Ilikuwa ndio funguo ya kwanza ambayo mitume katika kitabu cha Mitume walitenda, walilitumia neno. Ni funguo ya kwanza. Funguo ya pili ambayo mitume walitumia jina la Yesu Kristo. Walitumia neno la jina la Yesu Kristo, na kila mahali walipolitumia jina la Yesu Kristo, ishara na maajabu yalitendeka. Vipofu waliona, viziwi walitembea, viziwi walisikia, viwete walitembea, wagonjwa walipona, walipolitumia jina la Yesu Kristo. Lakini zaidi ya hapo, hawakutenda hili, jina hili halikutenda kazi mbili. Walitumia nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuwa anatenda kazi kubwa katika maisha yao. Ndivyo tunavyosoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hiyo funguo tatu, sipendi kusahau. Ndizo funguo tatu ambazo zinaweza kulifaa kanisa la leo. Tunapolihubiri neno, tunapolihubiri neno kwa watu, neno hili lina nguvu ya kubadilisha maisha yao. Tunapolitumia jina la Yesu kuomba, watu wanafunguliwa, walio katika nguvu za giza wanawekwa huru. Tunapotenda kazi kwa kumruhusu na kumtumia Roho Mtakatifu katika maisha yetu, basi matendo makuu ya Mungu yanadhihirika katika watu. Watu hawawezi kumjia Mungu bila kuvutwa na Roho Mtakatifu. Watu hawawezi kufunguliwa bila nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaitenda kazi hii kwa sababu nguvu za Roho Mtakatifu zinatenda kazi katika maisha yetu. Tuliona huko nyuma katika kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 17, tuliona Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia. Tulijifunza kwamba imani, ili mtu apate imani, inakuja kwa kusikia, na inakuja kwa kusikia maneno ya Kristo. Kwa hiyo tunaposikia neno la Mungu siku kwa siku, inajengeka imani ya kumwamini Yesu. Tunaposikia neno la Mungu na kulitenda. Mimi wale ndugu zangu, kuna maneno ambayo huwa wanasema shika neno, tenda neno. Mimi yale maneno nayapenda kwa pamoja, kwa sababu wanajua iko nguvu katika neno la Mungu. Haleluya. Sasa namna wanavyoishi mimi sijui, lakini usemi huu ni mzuri kwamba tunaposhika neno, ndani ya neno kuna nguvu ya ajabu. Haleluya. Lakini wameongeza kipengele kingine, kulitenda neno, si kulishika tu. Haleluya. Kulitenda neno, kuliishi neno, kulihubiri neno na kutembea katika neno. Haleluya. Biblia inasema kwamba imani ya kumwamini Yesu. Mtu mmoja aliniambia kwamba ili mtu aamini anatakiwa asikie neno la Mungu hata kama ni kurudia rudia zaidi ya mara 7. Wakati mara kwanza haelewi, lakini watu wengi hapa mpo ambapo huko nyuma mlisikia habari za Yesu lakini hakumwamini, hakumpokea. Lakini ilikuja wakati mwingine uliposikia mara nyingine tena, ndipo ukamwamini na kumpokea Yesu. Haleluya. Kwa njia ya Roho Mtakatifu ukamwamini Yesu na kumpokea. Kwa hiyo imani inakuja. Kwa hiyo ili imani iende kwa watu, ni lazima neno la Mungu lihubiriwe, ni lazima neno la Mungu lizungumzwe, ni lazima neno la Mungu lifundishwe, ni lazima neno la Mungu lifafanuliwe. Neno la uzima lazima lijulishwe watu, ndipo watu wataanza kujenga imani ya kumwamini Yesu na kumpenda. Haleluya. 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 Uliokoka kwa sababu mtu alikuja akazungumza neno, neno la imani, neno la ujasiri, neno la kutia nguvu. Mtu huyu alikuja akazungumza maneno hayo kwako, ndipo ukasema ndio. Haleluya. Kuna mtu alizungumza akazungumza juu ya uponyaji, kwamba Yesu anaponya, kwamba Yesu anafungua, kwamba Yesu anaweka huru. Ukachukua lile neno ukalipokea. Ulipolipokea ukaliamini, ulisikia kwa masikio, ukaamini ndani ya moyo wako, ukakubali, muujiza ukatokea. Haleluya. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, katika ule mlango wa pili, tunaona siku ya Pentekoste, Petro alisimama mbele ya makusanyiko, mbele ya lile kundi, Wakawa wanashangaa kimetokea nini katika maisha ya watu hawa. Wakaona, wakasikia watu wale wananena kwa lugha, watu waliokuwa pale wakashangaa. Ndipo Petro, Biblia inasema, akasimama katika ule mlango wa pili, anasema aliposimama akaanza kueleza, anasema hii mnachokiona, mnaona watu hawa wanajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Maneno haya yaliandikwa katika kitabu cha Nabii Yoeli kwamba siku za mwisho Mungu atamwaga Roho Mtakatifu juu ya watu wenye mwili. Kwa hiyo ndio maana mnakiona kitu hiki. Zaidi hapo, Petro akasimama akazungumza habari za Yesu, akazungumza jinsi alivyoteswa, jinsi alivyoteswa, jinsi alivyozikwa, lakini zaidi ya yote akasema kwamba huyo mliyomtesa amefufuka kutoka kwa wafu. Akawaeleza maneno haya, akasema yeye sasa ni hai, hajafa tena, mauti haijamkamata, ni hai. Akazungumza habari za Yesu siku ile siku hiyo. Basi wale watu walikuwa wanasikiliza, akawa anazungumza maneno haya, akawaambia mwisho wake akawaambia kwamba huyu Yesu ambaye amekufa anataka aingie katika maisha yao, anataka aingie katika maisha yenu, anataka kusamehe dhambi zenu, anataka kubadilisha maisha yenu. Amefufuka, yu hai, hayuko katika kaburi tena. Biblia inasema tunaposoma katika Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 37, anasema wale watu waliposikia yale maneno, Biblia inasema kwamba wakachoma mioyo yao. Haleluya! Ile hotuba ya Petro ambayo ilihubiriwa, anasema wakachoma mioyo yao. Haleluya! Wakauliza swali. Wakati wowote ambapo neno la Mungu linapohubiriwa kwa usahihi, lazima limfikishe mtu aulize swali, aone uhitaji. Wakauliza swali, wakasema tufanyeje sasa? Haleluya! Wakauliza swali, akasema kwamba tufanyeje? Biblia inasema kwamba Petro akasema, haleluya, akasema tubuni, haleluya, kwa jina lake Yesu mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ule mstari wa 37 asema kwamba walipouliza wasema kwamba tufanyeje ndugu zetu, akasema kwamba mtubuni, akasema hiki mnachokiona ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa walio mbali. Haleluya! Ndipo Petro akawaambia. Kwa hiyo alizungumza, alianza kitabu cha Yoeli, akawaeleza juu ya matendo ya Yesu aliyofanya, akaeleza juu ya ufufuo ambao Yesu amefanya. Kwa hiyo watu wale waliposikia, Biblia inasema kwamba wakawa na maswali, wakachoma moyo yao. Kwa hiyo neno la Mungu lilipohubiriwa, neno la Mungu lilipofafanuliwa, watu wakaelewa, wakajitambua, wakauliza swali, wakasema tufanyeje? Yesu yeye akasema kwamba tubuni kila mmoja kwa jina lake Yesu mpate kuondolewa dhambi. Katika mlango wa 8 tunasoma juu ya habari za mtu mmoja anaitwa Filipo. Ule mstari wa mlango wa 8 wa kitabu cha Matendo ya Mitume tunasoma pale katika mstari wa 4 na 8 katika kitabu cha wa Matendo ya Mitume 8 mstari wa 4 na wa 8 anasema hivi: lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko, wakalihubiri neno. Unasikia? Anasema kwamba lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakalihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Unasikia? Akaenda katika mji wa Samaria huyu Filipo anasema akamhubiri Kristo. Na wengine ambao watawanyika tumeona pale mbele, anasema wakalihubiri neno, wakalifundisha neno. Haleluya! Biblia inazungumza hapa, inasema wakalihubiri neno. Anasema kwamba akamhubiri Kristo. Anasema na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yaliyosemwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akifanya. Mstari wa 7 anasema kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakalia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopoza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Haleluya! Hapa tunasoma nguvu ya neno. Biblia inaniambia kwamba Filipo aliingia katika mji wa Samaria, katika mji ambao kulikuwa na wachawi, katika mji ambao kulikuwa na waganga wa kienyeji, katika mji ule kulikuwa na watu wenye mapepo, kulikuwa na wagonjwa wa kila namna. Haleluya! Alipofika katika mji hakuwa na neno lingine. Katika mkutano ule Haleluya. Biblia inasema kwamba wakasikiliza habari zile. Tunasoma kwamba makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yaliyonenwa na Filipo. Si hivyo tu, kwa hiyo injili ile, lile neno lilikuwa alihubiri liliandamana na ishara na matendo makuu ambayo Mungu alikuwa akifanya. Nataka kusema siku ya leo, neno lina nguvu, neno lina nguvu. Linapohubiriwa kwa usahihi linavunja nguvu za shetani. Neno linapohubiriwa linafungua vifungo. Neno linapohubiriwa linaleta uhuru. Neno linapohubiriwa linaleta amani katika maisha ya watu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba akahubiri neno, anasema wale watu wakasikiliza. Haleluya! Wakasikiliza habari za Yesu. Haleluya! Wakasikiliza kwamba Yesu ambaye Wayahudi walimsubia amefufuka, yu hai. Wakaambia kwamba Yesu yu hai, anatenda kazi hata sasa, anaokoa hata sasa, anaponya hata sasa. Wakaambiwa kwamba nguvu zake alizokuwa anatenda alipokuwa anatembea Galilaya na sehemu zote, mpaka sasa anafanya. Wale watu Biblia inasema wakaamini. Watu watakwenda kumwamini Mungu watakaposikia neno, watakwenda kumtii Mungu watakaposikia neno. Maana tumesema hapa, imani huja kwa kusikia na kwa kusikia maneno ya Kristo. Haleluya! Kwa hiyo neno linapohubiriwa neno kwamba Yesu anafungua, tukihubiri kwamba Yesu anaponya, na wewe ukalichukua neno hilo kwamba Yesu niponye sasa, na tukakuombea katika jina hilo la Yesu, imani ikajengeka, unapokea muujiza. Haleluya! Tukihubiri juu ya habari ya kwamba Mungu anapenda akujaze nguvu za Roho Mtakatifu, ujae nguvu za Roho Mtakatifu maisha yako, ukiamini hivyo, haleluya, unapokea utakapopokea, utakapoamini. Kwa hiyo neno lisipohubiriwa, watu hawawezi kuwa na imani katika Mungu. Haleluya! Kwa hiyo ndio maana tunalihubiri neno. Utakaposikia neno la Mungu, neno la Mungu lina uweza wa kukuweka huru. Biblia inaniambia hapa, alipolihubiri neno, baada ya hapo alihubiri Yesu kwamba alitenda miujiza. Tumesoma hapa jinsi Filipo alipohubiri, baada ya kuhubiri akasema Yesu anatenda miujiza sasa. Viwete wakawa wanaponya, viwete wenye mapepo walikuwa wanafunguliwa, waliofungwa na nguvu za giza walikuwa wanafunguliwa, kwa sababu neno la Mungu liliweka huru. Biblia inaniambia katika ule mji ikawa furaha kuu katika mji wa Samaria, kwa sababu neno limehubiriwa. Haleluya! Leo hii tunahubiri mambo mengine, lakini kumbe tukilihubiri neno la Mungu, neno la Mungu linajitegemea. Neno la Mungu ni nguvu, ni uweza, ni mamlaka ya Mungu ambayo inaweza kuweka mtu na kuweka huru. Kwa hiyo tumeona neno, tunapozungumza neno hapa tuna maana ni juu ya Yesu na matendo yake. Unasikia? Tunapohubiri neno hapa, tunamhubiri Yesu na matendo yake. Tunahubiri kwamba Yesu yu hai sasa. Tunahubiri kwamba Yesu aweza kuokoa sasa. Tunahubiri kwamba Yesu aweza kuponya sasa. Kwa hiyo ukisoma kutoka kitabu katika Agano Jipya, katika Agano Jipya, katika Injili 4 tunamwona Yesu akifundisha, akihubiri na kutenda miujiza. Soma kutoka Injili ya kwanza mpaka mwisho, anahubiri na kufundisha na kutenda miujiza. Yeye mwenyewe anafanya. Haleluya. Anahubiri, anafundisha na kutenda miujiza. Hiyo ndio kazi ambayo Yesu alikuwa anafanya katika Injili zile nne. Haleluya. Injili ya Mathayo, Injili ya Marko, Injili ya Luka, Injili ya Yohana. Tunaona matendo ya Yesu. Kwa maneno mengine, Injili ni habari za Yesu na matendo yake kwa wanadamu. Haleluya. Ndio maana ya Injili. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, lakini ni habari ya Yesu Kristo. Katika Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 18 inasema hivi: habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa nguvu na kwa Roho, naye akaenda katika vijiji na mji akihubiri na kutenda mema na kuwafungua wote walioonewa na Ibilisi. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe habari za Injili, habari za kanisa, habari zote tulizokuwa hapa Neno la Mungu linamwakilisha Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunaposoma neno, Mungu hawezi kuja sisi kwetu kwa namna nyingine zozote. Anakuja kwetu kutujulisha yale mapenzi yake kwa neno lake. Mungu hawezi kufanya jambo lolote pasipo neno lake. Neno lake lina nguvu ya kuumba, lina nguvu ya uumbaji. Neno lake anapolituma kwetu lina nguvu ya kubadilisha, lina nguvu ya kuumba upya, lina nguvu ya kufanya upya, lina nguvu ya kutakasa, lina nguvu ya kuweka huru. Neno la Mungu lina creative, lina nguvu ya uumbaji ndani yake. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo, tunasoma Bwana alinena neno, alizungumza neno, akasema kwamba na iwepo nchi, ikawepo, na iwepo nuru, ikawepo. Anaposema neno lake, haleluya! Neno lake lina nguvu ya kuumba. Neno Mungu huwa haongei maneno hovyo hovyo, kwa sababu neno lolote analolisema lina matokeo. Haleluya! Biblia inasema kwamba, anasema kwamba kwa hiyo neno lina nguvu ya kuumba, ya kufanya mambo mapya. Hebu fungua Injili yako ya Yohana. Fungua Injili yako ya Yohana. Fungua Injili yako ya Yohana 4. Injili yako ya Yohana 4. Injili ya Yohana 4 mstari wa mlango wa 4. Tunasoma juu ya habari za mtu mmoja hapa. Injili ya Yohana 4 mstari ule wa 49. Tunasoma mpaka 50, alafu tunaruka tutaenda 53. Asema basi alipofika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai, na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huko Kapernaumu ni mbali. Huyo, unasikia? Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Yahudi mpaka Galilaya, akamwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asijakufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mstari unaofuata, mtu yule akalisadiki, au maana yake akaliamini. Anasema mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia, maana yake akaondoka kwenda nyumbani. Nasikia? Anasema kwamba akasadiki lile neno. Nimezungumza hapa kwamba neno la Mungu lina uumbaji ndani yake. Yesu anapozungumza neno linaumba, linafanya vitu vinatokea. Haleluya. Kwa hiyo hapa akasema yule mtu yule diwani alienda, mtoto wake mgonjwa. Biblia inasema kwamba aliposikia kwamba Yesu amekuja, haleluya, ametoka Uyahudi amekuja hapa mjini, aliposikia habari zake huyu diwani alikuja, haleluya, akafika akamfuata Yesu, akaeleza shida yake, akaeleza matatizo yake, akaeleza shida kubwa. Shida ilikuwa kubwa, ilikuwa kuhusu uzima na mauti. Haleluya. Kwa hiyo aliona mahali pengine hawezi kupata msaada. Inawezekana alikuwa ameenda hospitalini, lakini ugonjwa ulikuwa unaelekea mtoto yule anakufa. Sote tumeshuhudia watu wanaokufa, tunaona hali zao kwa kweli, huyo hawezi kuamka. Alijua hivyo, kwa hiyo akamwendea. Hapa tumesoma habari zake hapa. Haleluya, tumesoma habari zake hapa. Anasema kwamba alimwendea akamsihi, unasikia?
Msihi ashuke Kapernaumu. Akasema, Bwana, ushuke asijakufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai au yu mzima. Asema mtu yule akasadiki, akasadiki neno. Hapa tunajifunza kwamba wakati mwingine tunaposikia neno la Mungu linapita kama kawaida, lakini tunaona huyu mtu akaliamini, akalipokea, akalikubali lile alilosema Yesu. Yesu anamwambia wewe nenda. Alikuwa mtu mwingine anasema sasa ananiambia niende, si angefuatana na mimi akamwekea mkono, yeye ananiambia niende. Lakini neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni uumbaji. Lakini yule mtu akamtii, haleluya, akamtii Yesu, haleluya. Biblia inasema kwamba akamtii Yesu. Biblia inasema, twende pale, anasoma, anasema basi hata alipokuwa anashuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wako yu hai. Haleluya. Anasema basi akauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo au alipoanza kupona, sio hajambo, hapo neno limetumika vibaya. Anasema alipoanza alipona. Haleluya. Anasema alipokuwa bado hajambo, nao wakamwambia jana saa 7 homa ilimwacha. Haleluya. Anasema jana saa 7 ugonjwa ukaondoka. Haleluya. Akatambua, haleluya, akatambua kwamba kumbe waliongea, Yesu alimwambia lile neno ilikuwa saa 7 mchana. Haleluya. Kumbe alitembea ule usiku mpaka kaenda akauliza kwamba jana saa 7. Haleluya. Alitoka huko Kapernaum mpaka Galilaya kumfuata Yesu. Haleluya. Alitembea mwendo, haleluya. Anasema saa 7, haleluya, akasikia, ndipo alipopona. Kwa hiyo haingojei muda, haingojei masaa. Yesu anapolituma neno, muujiza unatokea saa 7 mchana. Haleluya. Anasema saa 7 mchana. Haleluya. Saa 7 mchana pale anaposema, wakati ule ule anaposema Mungu, neno linatokea na Mungu anatenda kazi. Nimeanza kuona, naomba unisikilize. Wapo hapa Wakristo wengi ambao mnatembea na magonjwa, wengine mmeugua muda mrefu sana. Nataka nikupe neno asubuhi ya leo, utaanza kutembea na uponyaji katika maisha yako. Tatizo kubwa ni kwamba watu wengi tumegonjwa kwa muda mrefu. Inawezekana kuna ugonjwa umekuandama muda mrefu. Nimeanza kutumia maneno haya katika maisha yangu, katika nyakati hizi nilipoanza kuhubiri mafundisho haya, nimeona kuona jinsi Mungu anavyonisaidia wakati ambapo wakati mwingine umeombewa au umeomba mwenyewe unaona hujapona, unaona mambo hayaendi vizuri, lakini hebu liamini neno la Mungu, uendelee kukiri uponyaji. Shetani anapenda uteseke kila siku, anapenda ulale huna usingizi, anapenda kila mwaka, kila mwezi utumie madawa huko hospitalini. Lakini asubuhi ya leo tunahubiri juu ya Yesu Kristo, juu ya neno lake, kwamba neno lake ni kweli, Yesu anaponya. Mungu anataka Wakristo waliookoka, hasa waliokoka siku nyingi, anataka watembee katika afya zao. Haleluya! Anataka utembee katika afya katika maisha yako. Yaamini hivyo, ukubali hivyo. Mungu anataka utembee katika afya. Litumie neno la Mungu. Haleluya! Huyu mtu alitoka mbali, masaa mengi alitembea, alisikia juu ya habari za Yesu. Biblia inasema kwamba Mungu Yesu anasema akaliamini lile neno tumesoma, akalipokea lile neno, akaondoka. Haleluya! Hakubishia, anasema itakuweje? Lakini alipoenda kuuliza ushahidi, walimwambia saa 7 mchana mtoto wako homa ilimwacha. Haleluya! Yesu aliyekuwa anatenda kazi njema nyakati za Biblia ni Yesu yule yule yu hai katika maisha yako. Yesu anataka ufurahie afya yako. Yesu anataka ufurahie wokovu wako. Yesu anataka ufurahie uzima katika nyumba yako. Yesu hataki majini na nguvu za giza zitawale nyumba yako. Wako Wakristo wengine wanaogopa nguvu za giza. Wako Wakristo wengine wanaogopa wachawi. Wako wengine wanaogopa waganga wa kienyeji. Wako wengine wanaogopa watu tu. Haleluya! Asubuhi ya leo, haleluya, Yesu anatupa neno la Mungu la kutupa nguvu. Tunaposimamia neno la Mungu, tunaposimamia ahadi zake, Mungu anafanya. Ule mstari wa 53 anasema pale, mstari wa 53 anasema hapo pale, anasema basi babaye akafahamu ya kwamba saa ile aliyoambiwa na Yesu mwanayo hai, Kristo, akaamini yale anayosema Kristo, akaamini, akakubali, akasadiki. Biblia inasema haleluya, akasadiki, akakubali. Kusadiki maana yake ni kubali, akakubali ile neno. Haleluya. Yeye alikuwa mbali, kumbe anapotembea njiani akasema sijui nitakuta amekufa, sijui nitakuta Yesu, lakini sio mwongo, alikuwa anatembea njiani, lakini alipofika alimuona, nafikiri yule mtoto alimpokea, akasema baba, haleluya. Akauliza yule diwani, huyo kiongozi diwani, akasema saa ngapi mtoto huyo alipona? Akasema saa 7 mchana. Haleluya. Neno hili, uponyaji huu uliotokea katika nyumba ile ukafanya watu wengi, nyumba nzima wakamwamini Yesu, wakasema Yesu ni Bwana. Haleluya. Nguvu katika neno. Haleluya. Neno la Mungu ni msingi wa imani na matendo yetu yote katika huduma zetu. Neno la Mungu ni msingi wa imani yetu na utendaji na kazi zake. Tusome katika Zaburi 119. Zaburi 119 mstari wa 89. Zaburi 119 mstari wa 89. Anasema hivi: Ee Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Katika Biblia ya Kiingereza anasema your word is settled, yaani limesimama imara. Anasema kwamba neno lako lasimama imara hata milele. Ina maana haliwezi kubadilika, haliwezi kushindwa. Kule mbinguni limesimama imara, halibadiliki, halitikisiki. Ahadi za Mungu kwa ajili yako zimesimama imara. Anasema zimesimama imara huko mbinguni, tena sio kwa siku chache, milele yote neno la Mungu limesimama imara. Katika Zaburi 107 mstari wa 20, Zaburi 107 mstari wa 20 anasema hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Anasema kwamba Mungu analituma neno. Tumesoma pale mwanzo jinsi huyu diwani alikuwa na mgonjwa wake, mtoto wake alikuwa anaumwa. Yesu alisema nenda, mtoto wako amepona. Alituma neno, lilienda mpaka Kapernaumu, lilienda masafa marefu, lilifika mpaka Kapernaumu. Haleluya! Hapa anasema katika hii Zaburi, anasema Mungu anasema kwamba hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Inawezekana upo ulikuwa uko karibu na kuangamia. Inawezekana upo ulikuwa umekosa matumaini. Inawezekana upo ambaye ulikuwa hujawahi kupokea. Asubuhi ya leo Mungu analituma neno. Haleluya! Analituma neno kwako, neno la muujiza, neno la kufunguliwa kwako, neno la kupokea uponyaji. Asubuhi ya leo lichukue neno la Mungu, mwambie kwamba Mungu amesema unalituma neno. Haleluya! Anasema hapa ulituma neno, anasema ulituma neno huwaponya. Haleluya! Lipokee neno la uponyaji katika maisha yako, lipokee muujiza. Anasema wanapolituma neno linaleta muujiza. Haleluya! Kwa sababu neno likitumwa, nyuma yake yuko Mungu, nyuma yake Nyumba yako, hujaona amani katika nyumba yako, siku zote unaona ni bahati mbaya. Asubuhi ya leo anasema analituma neno, anaokoa, anawaponya na kuokoa kutoka kwenye maangamizo. Haleluya! Maangamizo ya kila namna. Biblia inasema kwamba analituma neno kwa ajili yako. Inuka asubuhi ya leo, inuka useme mimi sio dhaifu, inuka kwamba mimi sio kushindwa, inuka useme mimi sio kulemewa, inuka useme kwamba mimi ni mshindi, inuka useme kwamba neno la Mungu ni kweli, nalipokea kama nilivyo, napokea muujiza wangu. Yale ambayo adui amezuia, yale ambayo yamekuwa angamizo, yale ambayo yamekuwa ya kushindikana, Yesu analifungua sasa, kwa sababu Biblia inasema analituma neno na Mungu anasema kwamba anaokoa na maangamizo. Yako maangamizo mengi huko nje, yako maangamizo kwa majirani, yako maangamizo mbalimbali ambayo yanatokeza, hakuna amani katika nyumba, lakini Yesu anapoingia, nataka kukuhakikishia kama ambavyo huyu diwani yeye na nyumba yake walipoona muujiza, nyumba yote walifurahi, wakashangilia, wakasema tunamwamini Yesu, neno lake ni kweli. Haleluya, haleluya. Anasema analituma neno. Tumeona neno hili ni imara mbinguni, neno hili halibadiliki, yaani si la kubadilika badilika. Wanadamu wanaweza kubadilika, watu wanaweza kubadilika, siasa zinaweza kubadilika, serikali zinabadilika. Ni mwaka jana tu siasa ilikuwa ya ajabu hapa Tanzania, lakini ni mwaka huu kuna tofauti kabisa. Vitu vyote vinabadilika, lakini neno lake haliwezi kubadilika, kwa sababu yeye ni Mungu aliyesema ahadi zake ni kweli, hawezi kubadilika. Neno la Mungu halitikisiki. Haleluya, ni kila kitu. Haleluya. Biblia inasema kwamba halibadiliki. Yesu habadiliki. Katika kitabu cha Waebrania mlango wa 13 anasema kwamba Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Haleluya. Matendo aliyofanya, matendo mema aliyofanya nyakati za Biblia, matendo mema aliyofanya akiwaponya kina Lazaro, matendo aliyofanya akiwaponya kina Bartimayo, matendo aliyofanya akimponya Maria Magdalena na mapepo yake, matendo aliyofanya akiwaponya wafu, matendo ya kutoa vipofu, matendo ya kufungua wafu, matendo ya kuponya magonjwa, matendo ya kusamehe dhambi. Alimponya yule mama aliyekuwa anateswa kwa muda mrefu, kwa miaka 12 alikuwa anatoka damu, alimuona huyo. Haleluya, hajabadilika hata sasa, ni Yesu yule yule tunamhubiri yeye ambaye sasa yu hai, hajabadilika, nguvu zake hazijabadilika, uwezo wake hajabadilika, mamlaka yake hajabadilika, uwezo wake kuponya, uwezo wa kutakasa, uwezo wa kufungua, uwezo wa kujaza haujabadilika. Yeye ndiye yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Haleluya. Kwa hiyo haleluya, neno la Mungu limekuwa imara duniani, liamini. Haleluya, liamini, simama katika neno hilo. Haleluya, pigania neno hilo, ahadi za Mungu ambazo ziko kwa ajili yako. Usiruhusu roho ya shaka. Haleluya, usiruhusu roho ya imani chama. Tunaposema upiganie, hujapokea muujiza wako, ingia tena. Haleluya, hujapokea muujiza wako, ingia tena mpaka upate. Haleluya. Ni makusudi ya Mungu utembee katika afya yako. Kwa hiyo liamini, simama katika neno hilo, pigania hilo neno, lipokee neno hilo, tembea na neno hilo. Kwa hiyo neno la Mungu tumeona ni mtumishi wa Mungu. Tumesoma katika Isaya 55. Tumesoma katika Isaya 55. Isaya 55. Tumesoma katika mstari wa 11. Isaya 55. Ule mstari wa 11. Tumeona anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa Ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyoyatuma. Kila neno ambalo Mungu anasema lazima lina kusudi. Kila neno ambalo Mungu anatamka, kila neno ambalo Mungu analisema lina kusudi. Hapa anasema kila neno analolituma, anasema kwamba kila neno ambalo anatuma, anasema ndivyo litakavyokuwa linalotoka katika kinywa chake, anasema haliwezi kurudi bure. Haleluya! Maneno ya watu yanaanguka, yanarudi bure. Haleluya! Maneno yako yanaweza kuanguka, lakini neno la Mungu halianguki. Lazima lilete matokeo. Hebu sema lazima lilete matokeo. Lazima lilete matokeo. Tunapolihubiri neno la Mungu lazima lilete matokeo. Ndivyo lilivyo neno la Mungu. Anasema neno la Mungu haliwezi kurudi bure, kwa sababu kila neno ambalo linatoka kinywa chake lina sababu. Haleluya! Anasema haliwezi kurudi bure. Anasema hivi, haliwezi tu, lazima litimize makusudi. Neno ambalo Mungu analituma lazima litimize makusudi, haliwezi kurudi bure. Kwa hiyo basi, tunapozungumza au tunapolihubiri neno, lazima lilete uzima kwa watu. Neno lolote tunapolihubiri, neno lolote tunapolifundisha, lazima lilete uzima kama neno la Mungu. Ila yakiwa maneno hayawezi, lakini neno la Mungu linaleta matokeo. Haleluya! Ndio maana bila aibu tunahubiri habari za kuokoka na watu wanaokoka. Haleluya! Ndio maana bila aibu, bila haya tunahubiri kwamba Yesu anaponya na watu wanapokea uponyaji. Ndio maana bila aibu, bila haya tunahubiri watu wajazwe Roho Mtakatifu, watu wanajazwa Roho Mtakatifu. Ndio maana kwa jina la Yesu tunakemea mapepo na nguvu za giza. Haleluya! Mapepo yanaondoka kwa sababu tunazizungumza neno la Mungu. Anasema kila neno la Mungu haliwezi kurudi bure, haliwezi kumrudia Mungu bure. Katika Kiingereza inasema void. Kila void maana yake hakuna, haliwezi kurudi chochote, lakini anasema kwamba neno la Mungu haliwezi kurudi bure. Anasema litatimiza mapenzi yake na makusudi yake Mungu anayotaka. Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu ya uumbaji, linaleta uzima wa afya katika maisha yako. Kwa hiyo neno la Mungu linapohubiriwa, nyuma yake nguvu ya uungu kutoka mbinguni inaandamana na lile neno. Haleluya. Unashangaa, unasema kwa jina la Yesu mapepo yanaondoka, tena yanakimbia. Tunaona wakati mwingine anakwenda kama sakafu hapo, tunaona pamoja, yanakimbia na kutoroka. Kimetokea nini? Haleluya! Nyuma ya kila neno upo uweza wa uungu unalosimamia lile neno. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu ya kuumba na linafanya lile neno liwe katika matendo. Kumbuka nilipozungumza pale mwanzoni, nilisema tunapozungumza neno tunazungumza habari za Yesu Kristo. Katika vitabu vyote vya mwanzo vile, Injili zile nne ni habari za Yesu Kristo, yeye mwenyewe akitenda kazi. Tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona mitume sasa wamelichukua neno la Kristo wanalihubiri, yale aliyokuwa anafanya Kristo na wenyewe wanafanya. Haleluya. Tunaposoma nyaraka ambazo ameandika Paulo, ameandika Petro, ameandika Yohana, tunaona jinsi lile neno linapohubiriwa na kufafanuliwa na jinsi Wakristo wanavyotakiwa kuishi. Tunaposoma mwishoni tunamwona Yesu katika kitabu cha Ufunuo, yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Na tunaposoma kitabu cha Ufunuo anatueleza juu ya mambo ya mbinguni. Haleluya. Ndivyo ambavyo neno la Mungu linapokuja kwetu. Kwa hiyo neno la Mungu ni nguvu. Tumesoma, namalizia sasa. Tumesoma katika kitabu cha Waebrania. Tumesoma katika kitabu cha Waebrania mlango wa 4 mstari wa mwisho ambao tunasoma siku ya leo. Waebrania 4 mstari wa 12 na 13.
Ona, anasema kwamba maana neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li hai. Asema tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao ukatao kuwili, tena la choma hata kugawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichowekwa mbele zake. Kwa hiyo tunaona hapa neno la Mungu li hai. Kwa neno la Mungu linapohubiriwa, watu wanapata kuzitambua dhambi zao na kutubu. Wanapoliamini neno la Mungu, wanapokea uponyaji katika maisha yao. Nakumbuka siku moja alikuja mzungu mmoja, alikuwa anahubiri. Nilikuwa nimekaa pale, lile neno la Mungu lilikuwa linakuja kwangu, lilikuwa linakatakata, linakatakata, kwa sababu yule mtu alikuwa anaeleza yule mzungu maisha yangu. Alipomaliza nikamwambia Mungu nisamehe, Mungu nisaidie. Haleluya. Tulikuwa hatujaonana. Ndio maana nasema neno la Mungu ni kali. Neno la Mungu linatambua mawazo yako. Unaweza kuficha mambo na maisha yako unayoishi kwa watu wengine. Unaweza kuwa una mambo ya siri katika maisha yako. Inaweza nyumbani kwako una vitu yako mwenyewe, lakini unapofika mbele ya neno la Mungu linakuweka wazi. Hakuna kitu kinachoweza kufichama mbele ya neno la Mungu. Na tumesema kwamba neno la Mungu ni kama upanga. Upanga ukatao kuwili, na anayeuona upanga unakata huku na huku. Neno la Mungu linagawanya nafsi, linakuweka sawa sawa ili uweze kufanya naye. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu tumejifunza hapa, likubali, liamini, lihubiri, litendee kazi, na Mungu anapenda kukusaidia. Wakristo wengi siku hizi hawasomi neno la Mungu. Imani haiwezi kuja kwako kama usiposoma neno la Mungu. Imani haiwezi kujengeka kama huna tabia ya kuomba na kusoma neno la Mungu. Inawezekana upo hapa hata huna Biblia, lakini nataka kusema utakapoanza kusoma, utakapoanza kuchukua ahadi za Mungu katika maisha yako, neno la Mungu ni uzima kwako, ni nguvu kwako. Tembea na neno la Mungu, linaleta uponyaji. Kila ahadi za Mungu, lichukue neno la Mungu. Tunakiri uponyaji kwa sababu Mungu amesema ni Mungu mponyaji. Tunakiri wokovu kwa sababu tumejua Mungu anasema yeye ni Mungu wa kuokoa. Tunakiri utakaso kwa sababu Mungu mwenyewe anasema ni Mungu anayetutakasa. Tumekiri mafanikio kwa sababu Mungu anasema anatufanikisha. Kwa hiyo yachukue maneno haya katika neno la Mungu, na Mungu anapenda kukusaidia. Haleluya. Haleluya. Hebu nyosha mkono wako kubarikiwa asubuhi leo. Nichukue neno la Mungu asubuhi leo. Kama lilivyo, Mungu anapenda kukusaidia.